Yo, it's your boy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Yeah, today tunaleta habari za michezo ambazo zinahusiana na sakata zima la Bernard Morrison ambaye ametoka Yanga na kwenda Simba. Tuliona alitambulishwa kwenye mechi ya ambayo ilikuwa ni kati ya timu Kiba na timu Samatta. Tuliona Haji Manara pale alifika na kumtambulisha Bernard Morrison, lakini watu wa Yanga au GSM ambayo ilimsajili Bernard Morrison iliamua kwenda kushtaki TFF na kesi bado inashughulikiwa. Leo nipo na mchambuzi wangu ambaye anafahamika kama kwa jina la Kibaiki. Yeah, Kibaiki, niambie sakata la Yanga wewe kwako linaendaje?
Sakata la Yanga na Morrison bwana lipo hivi. Bwana mdogo Morrison alisaini mkataba wa miaka 2 baada ya mkataba wake kuisha miezi 6, akasaini mkataba wa miaka 2 na klabu. Na baada ya kusaini mkataba wa miaka 2, kuna klabu hapa nchini kwa inamlagai kwamba inataka kumsajili, kampa dola 500. Morrison akagawana na wakala wake ile dola 500, wakaipiga wakamaliza. Baada ya hapo Morrison akasema kwamba amepata dili Katari la milioni 900. Akauomba uongozi wa klabu ya Yanga uvunje mkataba na yeye ili aende akasajiliwe. Uongozi ukamwambia njoo mezani tuongee, timu inayokutaka ije mezani tuongee tumalizane. Baada ya hapo Morrison akasema kwamba hana mkataba. Kwa hiyo ndo ikawa imetokea hivyo kama Morrison anadai hana mkataba, lakini Morrison ana mkataba na klabu ya Yanga.
Yeah, ndo kama hivyo mchambuzi wetu anavyotuchambulia. Ni ndani ya Masesyo Online TV. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification, utakuwa umetisha ile mbaa ile kinoma noma. Leo tupo mtaani tunachambua habari za Yanga, Simba, Bernard Morrison. Yeah. Imeisha hiyo.
Imeisha.
Asante.